How atafanyaje kuilani hiyo bima? Eh? Jamani, haya nao tunahitaji kuwa na maprofesa kuelewa. Tunahitaji kuwa na degree, tunahitaji kuwa ni elimu tu ya darasa la kwanza kwamba hakuna kitu kinachoitwa free bima. Ukisema tu ni bima, maana yake kuna mtu anayelipia. Sasa atalipiaje? Anawezaje kuiendesha hiyo shirika inayoitwa shirika ya bima? Okay, Ulaya kwenyewe wamehakikisha kwamba watu wote wameajiriwa na wana uwezo wa kulipa, ana kadi ya bima mtu kwa sababu analipwa mshahara. Leo wewe 60% ya Watanzania hawana kazi. Viwanda ndo hivyo vya nani Tanganyika Packers vinataifishwa, vinavunjwa, anapewa Mwamposa linakuwa kanisa la Arise and Shine. It's just a highest level of stupidity. Ni level kubwa ya ujinga na sio nini. Naungana kabisa na research ya jana kwamba jamani, kila familia kuna bongolala, kuna jitu halijielewi. Umeona? Kwa sababu haiwezi kuwa reality kwamba sisi tudanganywe kwamba tutakuwa na bima ya afya eti ya bure kwa watu wote. How comes? Kukiwa tuna bima, kama ni bima maana yake kama ni ya bure, hakuna maana yake, hakuna haja ya kuwa ni bima, mtu aende tu hospitali akatibiwe. Okay, leo tunazungumza habari ya nini? Habari ya mlisikia jana eti mbolea, watu wananufaika na mbolea ya ruzuku. Mbolea ya ruzuku mnaijua inapotolewa? Eh? Mnajua hayo vitu yanayoitwa ruzuku yanapotolewa? Au guys ni vile tu mtu mko juu juu? Magufuli amekufa tu, haya hata Polepole aliwahi kuyazungumza. Magufuli amekufa tu hapa. Mbolea ilikuwa shilingi 50,000, mfuko wa kilo 50. Maana yake kilo moja ilikuwa inauzwa shilingi 1000. Leo nenda kaulizia mbolea ya kilo, mfuko kilo 50 wa mbolea ni shilingi ngapi? 170,000. Umeona? Halafu anakuambia anakupa ruzuku. What is ruzuku? What is it? What is ruzuku? Maisha ya watu ya kiwango cha chini, kiwango kibovu cha maisha, kiwango kibovu cha elimu, miundombinu mibovu, hakuna chochote kinachoeleweka. Wameenda kununua, wamenunua SGR libovu used, maskrepa yale yanadondoka kila siku, yanazima, wanasingizia eti nyani. Hivi nyani kabisa jamani, kweli na akili zetu, na akili kabisa, mtu umesoma, una degree yako, una diploma yako, una certificate, umemaliza form 4, kwamba nyani jamani anaweza kazuia treni kusafiri? Yaani eti nyani ngedere wale wa polini wale eti treni ilikuta ngedere. Eh? Guys, are we serious with running this? Au mimi tu ndo waga nashindwa kuelewa kwamba wanatoa sababu zao, wanasema kwamba ngedere walikuwa treni iligonga ngedere, kwamba treni ikigonga ngedere, jamani, treni inagonga magari, inaendelea na safari. How about ngedere? Eh? Kweli kabisa kwamba sisi hatuwezi, akili zetu hazijichaji kabisa hata kiwango kidogo tu cha kuanticipate mambo, kwamba hapa tunachezewa, wanatuona sisi ni mabongo lala. Unajua wao wanavyotuchukulia ni kile kizazi cha miaka ya 1800, old stone age. Umeona? Guys, we need to change. Tubadilike ndugu zangu, tubadilikeni, eh? Tubadilikeni, twendeni guys, tukaikomboe nchi yetu. This is our own country, hatuna nchi nyingine. Hata kama hao ndugu zetu wengine wako Ulaya, wanazungumzia wako Ulaya, lakini haibadilishi ukweli kwamba wao ni Watanzania. Haibadilishi huo ukweli. Wao wako Ulaya, wana ndugu zao, wana mama zao, wana wazazi, wana bibi zao, they have their own parents in Tanzania. Lakini sasa unapokuja kutuletea hizi information za kwamba huu wanao wanachochea, okay, watu wanawachochea, kawachochee na wewe wasiandamane if you possibly can. Kama tu ni swala tu la kuwachochea, how many are they? Wako watu wangapi wanaochochea? Ni watu wachache. Kwa nini wewe serikali usiwashawishi hawa watu? Na kwa sababu umefanya, kama unajiamini kwamba kuna kitu umekifanya, kama kuna maendeleo umeyafanya, it's easy, ni simple tu, hauhitaji hata mambo mengi kuzungumza. Mazuri yako si yataonekana, ndugu zangu. Jamani, tumeibiwa vya kutosha, tunaibiwa, sio tumeibiwa, mpaka wanatubananga na kutupagaza na kuhondomola rasilimali zetu, yaani wanatugeuza geuza, wanatufanya wanavyotaka wao. Ni muda wa kusema enough is enough. Enough is enough guys.
Tunahitaji taifa letu liendelee, tunahitaji changes, tunahitaji mabadiliko. Twendeni ndugu zangu kwa pamoja, tushikamane wote, twende kwa pamoja tukaikomboe nchi yetu mara hii tu, na Mungu wetu atatusikia ndugu zangu. Mara hii tu. Samsoni alimlilia Mungu ndugu zangu, akamwambia Bwana, sasa hivi mimi siwezi, sina macho, siwezi kuona, nywele zangu zimenyolewa, lakini Mungu, mara hii tu mbele ya Wafilisti hawa jitwalie utukufu, nife nao tu, mara hii tu. Ndugu zangu, mwombe Mungu wako mara moja hii tu, mara hii, this time it's once upon a time, ni mara hii tu. Twendeni jamani, tukaikomboe nchi yetu. This is our own country, this is our own land. Hakuna mtu anayetushawishi, ni wewe mwenyewe na uchungu wako. Tulipaswa leo kuwa na Watanzania kila mmoja ameajiriwa for this trillions of money, for this billions of money. Kila mtu alipaswa kuwa na ajira, lakini guess what? Hakuna Watanzania walioajiriwa. Leo zungumzia wanafunzi wanaomaliza chuo kila siku, wanaenda wapi eh? Hao ndo watu wanaowaosha, wanaenda kuosha degree, unaenda kumwoshea gari Baba Levo, Baba Levo na tumbo lake lile, mkamalia mcheza kamari kama alivyokuwa anasema Brother Sama pale, eh? Hata tu hai make sense, hai make tu sense kwamba akili tu ya kawaida kwamba dereva wa Baba Levo, kwa sababu Baba Levo yuko bungeni, dereva wake ana degree ya driving ya chuo cha usafirishaji NIT. Hivi how comes wenzetu they respect much, wanaheshimu sana watu educated people, they respect them very much, lakini sisi hakuna. Wewe uliyesoma ndo hivyo tena, unakamatwa, unapigwa, abduction, kidnapping, torture, kila kitu yani. Ndugu zangu, ya kusema ni mengi, lakini kwa Mungu wetu mara hii tu, kwa Mungu wetu ndugu zangu, mara hii tu, mimi ninamwomba Mungu sana, mara hii tu ajitwalie utukufu kwa ajili ya Tanzania. Tunaweza ndugu zangu. Asanteni jamani, naomba kuwasilisha.
Okay, asante sana, ndio maana nimekupa muda mwingi, nimekupa muda wa upendeleo kwa sababu kwa kweli mambo uliyoyasema na umeyachambua kisomi na kwa muonekano tu kwanza unaonekana elimu yako inamzidi Baba Levo zaidi ya mara 50, unamzidi Asha Baraka zaidi ya mara 1000, Babu Tale zaidi ya mara 600,000. Alafu wewe saizi uko TikTok. Angalia kichwa hiki, kichwa kiko TikTok, alafu mnapeleka Babu Tale bungeni. Kichwa kama hiki chenye madini kinaongea lugha zote mbili kwa ufasaha, alafu mnapeleka mizagamuo mizagamuo. Hii kwa kweli sio fair, sio fair, tukubali, tukubali. Labda nimkaribishe kwanza Habil kidogo, kwa sababu alisema anaweza akaongea baadaye, kuna kakikao fulani atashuka afu atarudi tena, ili apige pige nondo kwanza hapa alafu baadaye ataenda kwenye kakikao kake hapo, alafu atarudi tena alafu moderator mtafute Nuru Vasi umpandishe, namuona yupo hapo. Karibu Habil. Habil and Kabil.
Yeah, asante sana kaka Sama na asante kila mtu ambayo iko hapa. Leo tuko na mataarifa zimoto sana kuliko masiku nyingi ambayo imepita. Na bado nimeletewa warning ya TikTok account yangu kama imekuwa reported na mamlaka sasa hivi, na sijui itakuwa vipi.
Wameitoa. Umeona, hii imejadiliwa leo kwamba hii bunge alitakiwi kabisa katika nchi, yaani hili bunge letu alitakiwi kabisa katika nchi. Umeona, yaani wanamuogopa huyu kijana kama ukoma.
Wanamuogopa huyu kijana kama ukoma, yaani wako lazi waongee wenyewe tu hapa. Unajua hapa, mnajua hapa tunachoongea tunayaanika maovu yao katika hali ya uhalisia, na baadaye akitoa zile document anawaambia nendeni mkasome. Kuna wasomi wengi wameingia kwenda kusoma hizo document, wamepata uhalisia. Ndio maana mnaona amepanda tu kidogo wamemtoa, kwa sababu leo wako katika, yani wako katika kampeni. Sema tu Abil naye angewatafutia hata line kama hata 10 20 ili kuwasumbua tu kila siku akinini huku, yani watateseka sana. Tutaptap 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 nani makopa kopa, wekeni makopa,
Ah, Kaka Sama,
wekeni makopa, maana naona naam,
ya kuna message inaniletea hapa ya warning kama anauliza tu kama nataka nijue kama kila mtu hii message anaiona, imeandikwa "Stay safe, share responsibility on live."
karibu.
Na mimi nimeipata hiyo warning.
Imeniwekea kama error. Sasa kila mtu anaiona eh?
Yeah.
Nataka nijue tu nikawa tunashughulika.
Na mimi naiona,
Okay.
na mimi naiona
Naiona hapa.
Okay, sawa.
kunani kuiwinda, wanawinda sana, kwa sababu mambo yanayosemwa hapa ni mambo ya ukweli. Sasa tatizo la serikali yetu haitaki kuambiwa ukweli. Umeona hapo hapo, umemwona mzungumzaji mwenyewe Abiri amesema kabisa kwamba wameniletea warning. Ina maana wanavizia tu wakimuona. Ndio hapa naangalia, naona kama sijui we moderator unamuona huko nani?
Ameshapanda, ameshapanda kaka.
Juu. Ameshapanda, yuko juu.
Mimi simuoni, au ndio na mimi wananichezea?
Abili, Abili, hebu ongea, hebu ongea akusikie Sam.
Yupo tayari, yupo.
Mimi simuoni bwana. Naona ila naona chumba kimoja kinagiza tu, labda ndio hicho.
Hebu mruhusu aanze, tumruhusu aongee.
Fungua mic. Labda afungue mic aongee.
Ya,
Okay, sijui kama watu zote vinaweza kunisikia.
ya, tunakusikia bro.
Hebu ongea. Yaani mimi nakuona huko gizani. Anyway, kwa sababu tunakusikia, hebu piga nondo.
Alright.
Basi mwekeweke makopa kopa, labda ndo wanaichezea ya kwangu huko. Huwezi kujua.
Okay. Sasa kabla vile hatujakwenda moja kwa moja kwa kuongea mambo zetu, japo kuwa leo kuna ukweli kwamba niko na vikao muhimu sana, kwa maana hiyo nitazungumza kwa vipande vipande, niweze kusimama kidogo, nitoke nikafanya mambo zingine, alafu nitawarejea tena. Lakini ningependa kukumbusha kwamba licha ya kuwa tuko kwa maharaka, isikuwe tu sababu ya kushindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kupeana maneno mazuri kama ndugu. Kwa hiyo ningependa sana kusema hivi kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu peke zake kwa kutujalia tukiwa bado tuko wazima na tukiwa bado tuko na maono, na tumuombe sana Mungu na tufanye maombi sana Mwenyezi Mungu peke zake akuwe anatujalia busara, anatujalia hekima, anatujalia adabu vile tunapokusanyika kufanya mazungumzo kama haya. Lakini pia tukuwe tunamuomba Mwenyezi Mungu peke zake akuwe anatia baraka haya mazungumzo, yawe mazungumzo ambayo yakuwe mazungumzo ambayo yanamglorify yeye Mungu peke yake. Jambo nyingine, ndugu zangu, ningependa kuambia kwamba utukufu na sifa bora ni mali ya Mwenyezi Mungu peke zake. Sio sifa ambayo mimi ama wewe tunastahili kukuwa nayo, isipokuwa hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu peke yake.
Na napenda kukumbushia kwamba mimi na wewe tujikubali kujitambulisha kama watumishi wa Mungu, kwa sababu ile kitendo cha kukubali wewe kusema wewe ni mtumishi wa Mungu, maana yake kinaondosha kiburi, kinaondosha jeuri, kinaondosha pride, sijui Kiswahili yake, kama ambayo tunawaona kaka zetu kina Msigwa wako nazo na kusema mimi ni bora zaidi ya yule, mimi ni bora ya mwandishi wa mahabari, mimi ni majamaa wa najua kila kitu. Hayo mambo watumishi wa Mungu hawazungumzi kwa aina hiyo. Kwa hiyo napenda ndugu zangu kuambia kila mtu tukuwe na nidhamu, tukuwe na heshima, tukuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu peke zake juu ya kila jambo ambayo tunafanya. Sasa ndugu zangu, leo nimekuja na mataarifa mabaya ama mazito ama mamoto sana, na kwa sababu tu nakuwa napenda kila nikikuwa nawapea taarifa mkuwe mnachukua mnaandika na mkajisomea peke zenu muweze kuthibitisha, kwa sababu mimi kama binadamu sio mtu peke yangu ambaye niko nimekamilika. Kwa hiyo mkuwe mnachukua na peke zenu mnaenda kusoma kuthibitisha ikiwa hizi mambo ambayo ninasema iko na ukweli ya aina hiyo. Sasa ndugu yangu, leo niko na ripoti ambayo imekuwa hacked kutoka Ikulu ya Tanzania. Ripoti ambayo iko na masaini ya katibu mkuu ya Ikulu pamoja na rais. Ripoti ambayo imeonyesha budget ya Ikulu, pesa ambayo Ikulu peke zake imetumia kwa mwaka 2024 mpaka 2025. Nitajaribu kuisoma hii ripoti na kushare na peke zenu, lakini nafahamu kwamba hii ripoti itakuwa ni ripoti ambayo itawaharibia sana wiki yenu, kwa sababu leo ni Monday. Itaweza kuharibu hii mwanzo ya wiki mpaka mwisho ya wiki, kwa sababu tu za machungu zile ambayo mtapitia baada ya kuwapea hii ripoti. Hii ni ripoti ya siri na tumeitoa huko kwa sababu ya lengo ya kutaka Watanzania yote waweze kujua hasa kiukweli ni nini kabisa inaendelea kwa manchi zetu. Ni nini kabisa kinawafanya binadamu akuwe tayari kumuua binadamu wenzake ama kuua mabinadamu zaidi ya mamia na maelfu kwa sababu tu abakie pale alipokuwa yupo. Tujiulize ni nini kikubwa kweli wanabakia pale kwa sababu ya mchele ile wewe unakula, ama maji yale wewe unakunywa, ama kitanda ile wewe unalala, ama kuna kitu kubwa zaidi ya hiyo ambayo haijawahi kuwekwa wazi ndio inawafanya hawa majamaa wawe tayari kuua. Hiyo ni ripoti ya kwanza ambayo nitaitoa leo, na najua ni ripoti ngumu sana kwa watu ya serikali kwa sababu hawataweza hawatakuwa na uwezo wa kuikataa hii ripoti kwa sababu kwa ile muda ambayo tunaitoa, tulitoa kwa system nzima, inaonesha kila kitu, inaonesha faili yote ambayo ipo na majina zake na nani alikuwa msiri na nani ameweza kusign. Kwa hiyo sidhani kwamba licha ya ukweli kwamba Tanzania ma viongozi zetu ni ma primitive kama walivyokataa story ya BOT kama mifumo imechezeweka, sidhani kama hii wataweza kukataa. Lakini ndugu zangu, jana nimekuwa nimewaeleza kwamba wakati muda mimi niko nafanya masomo, nilifanya research kwa sababu niliwajibika kufanya utafiti, na research nilofanya, nimefanya research yangu ambayo imechapishwa kwa shirika inaitwa Surveillance ndani ya USA. Kwa sababu tu ninapenda watu mkuwe mnathibitisha hizi mambo, ninaomba muingie kwenye website yao mtasoma. Ukiona huyo mtu ambaye kazaliwa Tanzania ni mimi, jina langu ni Sharif Lewinsky. Utaona jina ninatumia hapa ni Habil and Kabil. Utaona hapo jina yangu halali kama ile ambayo unakuta kwa account zangu za Instagram. Sasa ndugu yangu, research ambayo nilifanya, niliwaambia jana kwamba kwa mujibu ya research ambayo nimefanya, nimeorodhesha ushahidi kwamba kwa nchi ya Tanzania kila nyumba ama kila familia yupo mtu mmoja ama zaidi ambaye ana kichaa.
Na hii kichaa haijatokana kwa sababu Mungu kaumba familia ya Tanzania kila moja ikuwe na mtu ana kichaa. Hapana, isipokuwa hii wazimu hii na kichaa hii inatokana na ugumu wa maisha pamoja na msongo wa mawazo na raia za Tanzania kuwa na masuala ambayo haijakuwa na majibu zake. Badala yake ama hatima yake inapelekea watu wengi wakuwe na matatizo ya afya ya akili. Lakini jambo ambayo ningependa uizingatie sana, sio kwa sababu tu hujihisi kama wewe ni kichaa ukazania ni mzima. Kwa mujibu ya utafiti ambayo nimekuwa nimeifanya, inaonyesha kwamba wendawazimu wengi ndani ya Tanzania hawajijui kama wao wendawazimu, lakini wakipimwa na ukiangalia tabia zao, jinsi wanavyozungumza, unajua kabisa kama hawa watu ni wana matatizo ya maakili na huyu mtu anahitaji kusaidiwa afya ya akili. Hii ndiyo ripoti ambayo ama research ambayo nimefanya. Ningependa mtu peke yake atakayepata muda aweze kuisoma kwa wakati wake, aweze kujua jinsi gani serikali ya Tanzania pamoja na CCM imeharibu jamii za watu na imeharibu familia za watu kiasi kwamba nimefanya research na chuo ya Amerika imeikubali kwamba Tanzania kila nyumba ama kila familia yupo mtu mmoja ama zaidi ambaye ana wazimu, ambaye ana kichaa ambayo inatokana na ugumu wa maisha pamoja na umaskini iliyokuwa imepitiliza pamoja na msongo ya mawazo mkubwa ambayo imepandikizwa na maserikali zake. Hiyo nimeiweka wazi na nimekwambia tena kwamba sio lazima ukuwe uko na macheti ya mental hospital. Unaweza ukawa hujijui kama wewe ndiye una mawazimu, lakini uko nayo, na iko siku tutaongea zaidi kuhusu hiyo. Habari nyingine ambayo ndo nitataka kuiweka ya kwanza kabisa, kwa sababu leo nimepewa ma warnings nyingi, nimepewa ma emails za maserikali ambayo inanitrack na kunitishia, na nisingependa hapa kuweka wazi mamatisho ambayo naipata kutoka moja kwa moja kwa serikali ya Tanzania na vile watu wanajitambulisha kabisa wao ni nani, kwa sababu sitaki kuwajengea hofu juu zenu. Sisi ni watumishi wa Mungu, na ukimgusa mtumishi wa Mungu umemgusa Mungu. Sasa kwa vile wale majamaa wameniletea maneno ya matusi na wameniletea vitisho vikali sana kwa emails, mimi jawabu langu kwa vile hapa wapo nawaambia kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, na ukimgusa mtumishi wa Mungu unacheza na Mungu. Haya, ndugu zangu, katika tangu maharakati zinaanza, wameanza kaka zetu na dada zetu kwa muda mrefu sana kupigania taifa yetu. Kama hapa juu tunawaona kina kaka Twaha, kina kaka Summer, kina kaka Nurvaz, kina Jacqueline One Love. Hawa ni watu ambayo wameanza kututetea na kuzungumza taifa yetu kabla yangu mimi kuja juzi. Kwa hiyo ninapenda sana tuwape heshima zao, tuwape shukurani na tukuwe tunafahamu uwepo zao. Kuna dada kama kina Mange na watu wengine wamezungumza sana, lakini hatima yake watu ambazo wanazungumzia mambo bora zaidi kuhusu nchi yetu wanaambiwa kwamba nyinyi kama kweli mnaipenda, kwa nini hamrudi Tanzania? Kwa nini hamuji kukaa Tanzania? Kwa nini wewe unapenda nchi yako, kwa nini huji kuandamana Tanzania? Sasa leo naomba kuwapa taarifa ambayo itawashtua sana. Katika nchi yetu ya Tanzania tuko na mihimili ya serikali mikuu mitatu, ikikuwemo mahakama pamoja na bunge. Na tukizungumza bunge, maana yake tunazungumza mtu ambaye ni kichwa ya bunge, anaitwa speaker, ni speaker ya bunge. Na speaker ya bunge wa sasa jina yake Bwana Zungu. Huyu bwana ni mtu ambaye anapenda kujionyesha mbele za watu. Sura yake ni mtu mzalendo sana na anapenda nchi sana na hapendi watu wako manje za nchi wanakushawishini kwa nini hawarudi hapa. Naomba kuwapa taarifa mbaya sana ya huyu bwana. Bwana Zungu ako na mke na ako na watoto zake. Huyu bwana mkewe na watoto zake wameomba ukimbizi nchini Belgium miaka mingi iliyopita. Na baada ya kuomba ukimbizi nchini Belgium, wakaidanganya serikali ya Belgium kuiambia kwamba wao ni Wasomali, kwa sababu wanasema huko Somalia wako na mavita na wako na mashida, kwa hiyo wamekimbilia Belgium kwa sababu tu ya ukarimu ya nchi ya Belgium, na kwa sababu umefanyika udanganyifu mkubwa sana, wakapatiwa permit. Mwisho yake hawa watu wamepewa passport ya Belgium. Sasa ndugu yangu, hawa watu mpaka leo ni mke ya spika ya bunge anakuja Tanzania kwa passport ya Belgium, passport ambayo imeandikwa kwamba huyu mtu amezaliwa Somalia na asili yake ni Msomali. Migration Tanzania, kama nyinyi kweli mnapenda kukanusha mambo, naomba leo ama kesho mutupe jawabu, na mukikurupuka tutaweka mapasipoti yao, jambo ambayo hatutaki tufike huko. Hawa watu wanaingia Tanzania na munajua wako hapo Tanzania, wamezaliwa Tanzania. Kwa nini hamujakuwa mukawafungulia uchunguzi, ama kwa nini hamujairipotia mamlaka ya Belgium kwamba hawa watu wamezaliwa Tanzania na sio wa Somali? Kwa nini? Na kama hiyo bado haitoshi, watu hawa hawa ambayo wako na passport ya Belgium wamepewa NIDA, wamepewa kitambulisho ya Tanzania iliyokuwa na namba ya usajili ya NIDA ambayo inawaruhusu tena kuombea passport ama kupata haki ambayo ndugu zetu wa Tanzania wanapaswa kupata. Ndugu zangu, hii ni mambo ambazo maviongozi ya Tanzania inajaribu kudanganya na kucheza na akili za maraia zetu, kuambia kwamba kwa sababu tu mtu anaishi Amerika na anapigania nchi yake, huyo si mzalendo. Naomba ndugu yangu peke zenu munijibu. Je, kati yangu mimi ambaye niko na passport ambayo wazi peke yake imeandikwa kwamba mimi nimezaliwa Tanzania, kwa sababu hii nchi niko wanajua kwamba mimi nimezaliwa Tanzania, na mtu ambaye kafika kuidanganya serikali ya Belgium kwamba wao ni Wasomali wakati ni Watanzania. Migration ya Tanzania inajua hii jambo. Usalama ya taifa Tanzania inajua hii taarifa. Kwa nini watu hawa wanalindwa? Kwa nini mahaki haza masheria hizi ambazo zimekuwa zimepangwa zimekuwa zinawashika watu maalumu tu? Kwa nini waandishi za habari za Tanzania wanapokuwa wanaongea na mheshimiwa Tundu Antipas Lissu wanamwambia kwamba kwa nini wewe watoto zako inakula bata Amerika? Ndiyo, lakini wale wamezaliwa Amerika na kwa dokumenti zao inaonyesha kwamba wazazi yao inatoka Tanzania. Hakuna kitu imedanganya. Naomba mumpelekee masalamu bana spika ya Tanzania. Kwa nini mkewe ni ana uraia ya Belgium, bado juu yake kaidanganya Belgium, kaiambia yeye ni Msomalia ili aweze kupata nationality ya Belgium. Na yeye spika ni muhimili ya nchi yetu. Ninaomba kutoa wito kwamba kwa sababu tuko na lengo ya kuparalyze serikali, tunampea spika ya bunge wiki moja atoe jawabu ama ajiuzulu, vinginevyo hatua tunofanya ni moja. Tunawasiliana na migration office ya Belgium. Tutapeleka ushahidi ya mke zake na watoto zake, tunaambatanisha na birth certificate, yaani mavyeti za kuzaliwa ya mkewe na watoto zake kwamba imezaliwa Tanzania. Nitapeleka migration ya Belgium ID za hawa watu kwamba wako na ID ya Tanzania, na nitaiambia migration ya Belgium kwamba wa revoke, wafute haraka iwezekanavyo uraia wao, kwa sababu hawa watu zimepata uraia kwa njia ya udanganyifu mkubwa sana, ambayo kwa mujibu ya sheria ya Belgium na European Union udanganyifu huu inapelekea hata kupelekwa majela. Sasa kwa sababu tu mumeyapea ndugu zetu na mafamilia zetu ma stress, na vile tumewaahidi kwamba tutaparalyze hii serikali kwa njia ambayo hakuna mtu yeyote Tanzania anaweza kufikiria, hii ndio tunafanya sasa. Mheshimiwa Bwana Zungu, nadhani wiki moja inakutosha kujitathmini na kutoa maamuzi ya kuachia hiyo kiti takatifu kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu tu uweze kuokoa uraia ya watoto wako na mke wako, na wewe peke zako ndio utakuwa na maamuzi.
Da, hawa washenzi wamefanyaje? Ay, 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 ay.
Wamemshusha.
Da, kinanda kingine tena sana, kinanda kingine tafadhali.
Dawa inaingia, dawa inaingia, dawa inaingia, dawa inaingia, dawa inaingia, dawa inaingia, dawa, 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 iwe mitishamba, iwe panado, iwe sindano, dawa inaingia.
Nyie mavisisi fikirieni bana. Damn. Wow.
Hapa leta waleta waleta, leta kinanda, leta kinanda, leta kinanda.
Shida nyingi sana hapa.
Oi. Sasa kama ni uongo, si wakae pembeni watulie, dozi iingie. Elimu hii inatakiwa kila mtu aisikie. Unajua kuna mambo yanaendelea, hata rais mwenyewe haelewi. Yaani Samia mwenyewe kuna mambo haelewi.
Mtafute, mtafute, mtafute chini hapo, mtafute.
Tayari, tayari.
Moderator, Habili mwangalie hapo chini.
Jacqueline, hebu mpandishe.
Kaka Sama, mimi sina access ya kupandisha mtu na kushusha ujue.
Ah, wewe nimekupa upige mapanga tu. Nimempa mmoja tu hapo kupandisha.
Ah, okay.
Wewe ni kufyeka fyeka tu.
Guys, naomba mnifollow, naomba mnifollow guys.
Wewe na Auntie G, yani nyie ni kupiga za vichwa, mmoja ugoko mmoja utosi. Si wanakuja kuja hapo chini. Jamani, mbona wamemtoa? Jacqueline unamuona huko?
Nimemuinvite tayari.
Okay.
Yes.
Jamani, sole imejibonyeza tu, mimi sipigagi vinanda vya hivyo. Mmeona sasa? Kumbe mke wake yupo Belgium. Hey. Alafu sisi tunaambiwa wachochezi. Walete kati. Subiri kwanza Abili nipige vinanda. Walete kati. Hey, bila kinanda hawa watu. Walete kati. Viwili vinatosha. Walete kati, walete kati. Karibu Abili.
Poteze muda, walete kati ya Bili.
Okay, kwa sababu leo niko na meetings kidogo, sasa nitaweza kushuka hivi. Sasa nitajaribu kuzungumza kwa matopic mengine kabla hatujakuwa tunatondosha tena. Ndugu yangu,
Piga topic ya pili. Alafu tutazisummarize sisi huko.
hiyo ya mwanzo nitatoka kidogo, alafu nitawaachia peke zenu, mtaichambua zaidi. Taarifa ya pili, ndugu zangu, ambayo leo ningependa kuiweka wazi hapa, kwa sababu tumkuwe mnapata hamasa ya kuweza kuitoa hawa majamaa kwa njia ya amani, ya maandamano ya amani isiyokuwa na kikomo kwa nchi nzima, ni kwamba niko na nyaraka inatoka Ikulu ilionyesha budget ya Ikulu ya mwaka mmoja, mwaka ambayo ni 2024 2025, jambo ambalo litawaumiza sana. Ikulu ya Tanzania mwaka 2024 2025 kwa mwaka mmoja, kwa maana yake kwa miezi 12, kwa maana yake kwa siku 366, bajeti yake ni bilioni 33 milioni, hata sijui namba hii inasomeka vipi, lakini kwa ufupi ndugu zangu, bajeti ya Ikulu ya Tanzania imepita bajeti yote, na hii hela sijui vipi matumizi zake zinafanyika, kwa sababu tu niko na nyaraka ya procurement officer, afisa manunuzi wa Ikulu. Ningependa kuisoma kama hivi inavyofuata. Bilioni 339, bilioni 33 milioni 544 hii 557,000. Ati hii ni pesa yote ambayo inatumika kwa mwaka mmoja tu Tanzania. Bilioni 33 milioni 500 inatumika kwa bajeti ya mwaka mmoja. Maana zake kwamba ikiwa Samia Suluhu Hassan ataendelea kukaa kwa Ikulu kwa miaka 10, ninaomba wewe peke zako kwa raha zako fanya bilioni 33 na milioni 500 mara 10, utapata bei gani? Katika bajeti hii ndugu zangu, kuna hela ambayo zaidi ya milioni 415 inatumika kwa maji ya kunywa tu, kununua maji ya kunywa ambayo yanaitwa kabila lake inaitwa maji, kabila yake inaitwa Fiji.
Wanaagiza kutoka Amerika kwa sababu hakuna na company, nimefanya research, hakuna na kampuni yoyote ile kwa Tanzania ambayo inauza maji ya Fiji, na nadhani watu nyingi Tanzania nikisema maji ya Fiji, brand ya Fiji, unaweza msijue ninazungumzia maji gani. Haya ni maji ambayo watu za Ikulu wanapigizia zao mswaki kwa pesa hiyo ambayo nakwambia. Kama hiyo haitoshi, naendelea kuchambua hii bilioni 33 milioni 500 inatumika vipi kwa mwaka mmoja Ikulu. Najua utalia, lengo yangu si kukuumiza moyo. Mbaya zaidi sasa, sikiliza hii inatumika vipi.
Du, wanamtoa eh? Jamani, basi tunataka tuone, mbona sisi mnatuambia sisi ni tunafata mkumbo, hatuwashushi eh? Mwingine kaja na sera kwamba sisi tunafanya, sisi tumekuja na masira, sisi hatuwashushi. Mwigulu Nchemba, hatuja kushusha kwenye mambo, tuachieni na si basi mtu wetu atutoe hata joto la moyoni eh? Mkimshusha maana yake kwamba na nyie kweli mmeshiriki, lakini mkimwacha simwacha bobwaje tu. Da. Host nani, moderator vipi? Yupo hapo au wamemtoa kabisa?
Nimemuevent tayari.
Ah, nikute najipigia vinanda tu. Yaani utazani wako
Hela ya maji bei gani? Hela ya maji. Kaka Sama, rudia hapo, hela ya maji bei gani tu?
bilioni si 30 na ngapi? Ah, milioni 400 hela ya maji. Milioni 400. Walete kati.
Walete kati. Sasa
Tucheke kama Baba Levo.
ndugu yangu, katika hii nyaraka ya Ikulu ya procurement officer, ofisa manunuzi na bajeti kuu ya Ikulu inaonyesha kwamba kuna hela inakaribia bilioni 1 ya Tanzania ambayo ni milioni 900 na kitu, matumizi yake imeandikwa kwamba imeenda kwa matumizi mengine. Ni hivyo tu. Sasa sijui wewe peke zako, labda mimi sio mtu ambaye najua Kiswahili fasaha, uniambie wewe, tukisema matumizi mengine ni nini? Ni mchele ama ni nyama ama ni kitu gani? Matumizi nyingine ni hela ambayo kwa ufupi ni hela ambayo imepotea haijulikani wapi imepotea. Naomba kusoma hii taarifa ya Ikulu kupitia pesa kwa pesa, tarehe kwa tarehe, na nani katia saini, na kwa hesabu moja baada ya moja, kwa sababu sitaki kabisa aje mtu aseme hili jambo haliko sahihi. Naomba kusoma tena kama inavyofuata kutoka namba 1.
Tutaenda hivyo hivyo tu. Tutaenda hivyo hivyo, tutafanyaje? Tutaenda hivyo hivyo. Mmetuita sisi sio Watanzania, mmetuita sisi kwamba mafata mkumbo, mmetuita sisi kwamba tunapewa mahela NGO. Mungu naye tumesali katuletea kijana msomi, kijana mtaalamu. E Mungu tumuombee. Mlete tena kati, mlete kati moderator. Hivyo hivyo tu, tunashusha tunapandisha, tutafanyaje?
Tunashusha. Unasikia Sama? Sama,
Naam, naam.
unasikia nani? Kwa hayo maji ya Fiji, hiyo maji ya Fiji wanasema ka boksi moja la maji yakiwa 24 ni dola 35 na senti 99, tuseme ni dola 36 tu. Hiyo ni dola.
Moderator mpandishe mtu huko.
Nimemuevent hapa tayari. Yaani mpaka natetemeka mikono.
Angeisoma hiyo listi si ndio wangeipata fresh. Umembonyeza tena huko?
Naona Msigwa atakuwa anabana korodani.
Ah, bana.
Wasubiri isomwe alafu kesho waje wakanushe. Yaani tunataka Msigwa asiishiwe, yani press ziwe za kila siku, press press press.
Huyu kijana ni kiboko. Unajua huyu kijana ni kiboko. Hata wa Kenya cha mtoto.
Jamani, mnarekodi, wanaorekodi jamani, rekodini tuisambaze hizi.
Yaani rekodini watakuwa na rekodi.
Waisikie, wajibu.
Huyu kijana ni kiboko jamani, kama Mungu kutoka tuletea. We mtu kaingia BOT kaleta vitu, kaingia Ikulu.
Hiyo nani
Eh? Naam.
Sama, kwa maana nyingine hao wanachukua maji kutoka Marekani. That means sisi vyanzo vyetu vya maji ambayo tunasema tunapambana kwa maji, maji safi, maji nini kwa ajili na vyanzo vyote vya maji ambayo tuko navyo, lakini bado wanatumia hela zetu za walipa kodi kwenda kununua maji, na kati tuna maji mengi nani Tanzania.
Yaani sasa maji ya Bakhresa yamewashinda vipi maji ya Bakhresa?
Serious. Huu ni upumbavu gani ambao anafanya nani huyu mama?
Ina maana ina maana kwanza tujiulize, yeye Samuya maji yaliyomkuza si maji ya hapa hapa Bongo yaliyomkuza kwenye malezi yake ya utoto.
Samia amekuzwa na maji ya mto Kizimkazi.
Sasa kweli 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 kweli.
Kama hebu andike Kakabili andike hapa kama anaruhusiwa, maana na muevent haitaki.
Saizi haitaki, watakuwa wame nini? Wamembani labda. Hebu andika comment huko Habil. Lu, leo kulikuwa kuna utamu mzee. Ah, kidadade. Yaani leo bunge lilikuwa tamu kweli kweli, Mr. Speaker. Siku hizi Nuruvazi ndio Mr. Speaker unaitwa.
Yani ni hatari sana.
Oya, bunge unajua huku Instagram niko na watu wangapi? Yaani soon tutaenda kusogelea namba yenu ya nani ya bunge kubwa hapa kwenu Sama. Hapa tuko 1500 ambao serikali yenyewe
Hebu piga kinanda Sama, piga kinanda, kinanda Sama.
wameshindwa kufikisha viewers hata 1000.
Kinanda, piga kinanda
Watu wa Instagram hawataki ujinga.
Mr. Speaker, Mr.
safi sana hiyo.
Speaker, Mr. Speaker unatisha huko.
Na Sama,
1500.
kaka Sama.
Naam.
1500 Instagram 1500, alafu hapa TikTok 500. Tunaelekea 600.
Nasikia mpaka Facebook kuna mtu anajiita bunge sira nini.
Basi nchi imeitikia kwa kweli kama ni
Watu wameitika, watu wanapenda haki mzee. Watu wanataka haki.
Bado Clubhouse kuna watu wa kutosha.
yeah.
Kaka Sama.
Naam, naam, Mwaipaya.
Ya kama kuna mtu kama atakuwa ameondolewa kabisa, kama hana akaunti nyingine, ni vyema kama kuna unaweza kama una simu mbili ukampigia simu akazungumza tukamsikia, au kama kuna mtu ana simu mbili, au kama una namba yake umpigie simu azungumze.
Nilishataka kujaribu hivyo lakini huwa hapendi. Mi na simu mbili.
Ah, okay.
Nilishawahi kumwambia hivyo hapa siku moja, lakini akasema afurahii kitu kama hicho.
Ah, okay.
Sasa labda aandike comment kama wamemban ili tujue. Maana vitu kama hivyo anatakiwa tueleze. Hiyo list hiyo tungeiona, tungesikia watu labda hata wanaenda kunya Uingereza. Maana saa hizi mmesikia, lakini nyie mnasikia, nyie mnaona nchi inavyoenda. Jana mmesikia kijana wa mtoto wa rais kaenda kufanya happy birthday UK.
Brother, ameshasema kwamba wamembani tayari. Nafikiri message labda ukuiona,
Unaona?
lakini wamembani.
Sijui dakika ngapi sasa, labda andike dakika ili tujue. Da, alikuwa na vitu vingi.
Tumekuwa na nchi gani ambayo yani hawataki ukweli watu waujue? Yani yeah, see, yani mnafanya wizi nyinyi, mnafanya ubadhirifu, mnapora nchi, mnaua watu, watu wakitaka kuja, yani wakitaka kuja kuelimishwa, mnataka mnaanza kuendelea kuwakandamiza. Yani ninyi, yani ni CCM mnajikuta nani?
Kaka Sama, kaka Sama,
No.
ni vyema ukamshauri kama anaweza kufungua akaunti nyingine tukaipandisha tukamfollow, kwa sababu situpo wa kutosha. Afungue tu akaunti nyingine tumfollow sasa hivi hapa.
Sasa unaonaje tupige maombi kidogo ndugu yangu?
Oya, nilikuwa naongea naye amesema wamembani, lakini sio dakika nyingi, kwa hiyo atarudi.
Kaka Nolvazi endelea kuongea.
Anarudi muda si mrefu. Kwa hiyo amesema tukute tunafanya uchambuzi kwa haya aliyoyasema, alafu anarudi. Wamembani sikada kama dakika 40 hivi. Kwa hiyo sio mbaya. Anasema anarudi tena. Lakini yupo chini. Na anasema atakuwepo, yupo chini hapo anatusikiliza, nadhani yupo. Kwa hiyo dakika sio nyingi sana, tunaweza tukachambua sasa hayo maji ya Fiji, tunaweza tukachambua uhalali wa spika wa bunge ili tuchambue hicho sasa. Kabla ya hapo watu wanasema tupige maombi kidogo. Tutakaribisha Muislamu mmoja na Mkristo, tupige maombi kidogo dakika kapu, tuanze uchambuzi wa hizi sera mbili. Lakini kabla ya yote alikuwa amenipa mustakabali wa mambo ya leo, kashfa ya spika, kashfa ya Ikulu, kuna taarifa kutoka UN ambayo alikuwa aielezee, na kuna taarifa kutoka TLS ambayo alisema ataielezea Nurvas kwamba yeye ndo anayo zaidi. Hizi ndo zilikuwa mada za leo. Kwa hiyo hii ya TLS anaweza akaielezea Nurvas, lakini ni nzito na yenyewe ni nzito na inaleta faraja. Anyway, tupige hayo maombi kwanza, alafu tuendelee. Tutafanya huo uchambuzi wa haya tulio nini. Sisi ni kama bunge saizi. Kwa hiyo jamani, msiondoke wala msipungue, mambo ni mazuri, ili mpate kujua nchi yetu inakwendaje. Tutafanya uchambuzi pia, kwa sababu haiwezekani rais akanunue maji wakati maji tunayo, ina maana basi wanatuua sasa, hawathamini vya nyumbani kwao. Anyway, mchungaji mmoja anaweza akapanda lakini sasa moderator inabidi upunguze kidogo, si watu juu, umeona? Maana mchungaji apande. Angalia kama wameandika message apande hata ustazi na mchungaji mmoja waombe kama mnavyosema, to protect life yetu na maongezi yetu yaende salama. Labda kwa upande wa Uislamu anaweza akaomba hapo Mwaipaya kabisa. Umeona? Mwaipaya yupo hapo, anaweza akapiga.
Na upande wa
Tulikuwa tunataka apande hata mwingine kidogo, apande mwingine kidogo katika maombi.
yupo huyu Mr. Paradise.
Umeona, wewe ulishaomba nani One Love, apande na mwingine Mwaipaya, labda upande wa Uislamu, kwa sababu Uislamu aliomba dada mwingine. Tunaweza tukaanza na Mwaipaya wakati tunamsubiri Mkristo. Ajitahidi aje wa kiume huko, wa maombi wa kiume. Karibu Mwaipaya.
Basi sawa. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ewe Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, tunakuomba utulinde waja wako, tunakuomba uendelee kutufungua akili zetu, ufungue mioyo yetu, ewe Mwenyezi Mungu. Haya yote tunayoyasikia juu ya nchi yetu, ewe Mwenyezi Mungu, yaweze kutuingia katika akili zetu, tuweze kutafakari na tuweze kuchukua hatua, ewe Mwenyezi Mungu. Kwani umesema, ewe Mwenyezi Mungu, popote ambapo tutakutana na kupashana habari, basi ziwe zenye kujenga, ziwe zenye kufungua fahamu zetu, ewe Mwenyezi Mungu. Tunakuomba uendelee kutulinda, kuwalinde viongozi wetu ambao tutakia mema na taifa letu la Tanzania. Uwalinde wale wote ambao wanatuongozea mijadala hii, ewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunajua nchi yetu si nchi salama. Hakuna mtu anapenda mtu mwingine hawe mzima wakati wote, ewe Mwenyezi Mungu. Mambo haya yote ambayo yanatokea katika nchi yetu, ewe Mwenyezi Mungu, hakika unajua mwanzo wake, chanzo chake na mwisho wake, ewe Mwenyezi Mungu. Tunaomba wale wote ambao wanatutesa, wanateka ndugu zetu, wanaua ndugu zetu, naomba uwahangaishe katika maisha yako, ewe Mwenyezi Mungu. Naomba uisononeshe mioyo yao, utese akili zao, ewe Mwenyezi Mungu. Usiwape unafuu wa miili yao, waweze kujutia yale yote ambayo wamefanya kwa sababu ya taifa letu la Tanzania, ewe Mwenyezi Mungu. Tunakuomba wale wote ambao wametekwa, ewe Mwenyezi Mungu, huko walipo, kama walio wapo hai, naomba uwape ulinzi wako, ewe Mwenyezi Mungu. Uwalinde, ewe Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, unajua kuzaliwa kwetu, kukua kwetu, kuishi kwetu, Kuwaza kwetu na kutafakari kwetu, e Mwenyezi Mungu. Tunakuomba wale wote ambao wanapitia mateso, ambao kwa magereza kwa kesi za uongo kabisa za uhaini, uwapatie nguvu, uwapatie moyo wa subira, waone kama tuko pamoja, wasijutie kile ambacho wamekifanya kwa sababu ya nchi yao, e Mwenyezi Mungu. Na sisi ambao tuko hapa, utuepushilie na roho za hofu. Watu wote ambao wanatusikiliza, e Mwenyezi Mungu, wapaswe kuwa pamoja na sisi, wachukue maamuzi magumu juu ya nchi yao tarehe 9 ya Mwenyezi Mungu. Utuepushe na yale yote yaliyotokea tarehe 29, utupe ushindi mkubwa tuweze kufurahia nchi yetu ya Tanzania. Naomba hayo yote basi, na wote tuseme amen.
Amin.
Amina.
Kaka Nuru, bunge dogo, tunaomba tuombee bunge dogo. Kaka Nuru Vas.
Mnahitaji kuombewa na bunge dogo, sawa?
Haya.
Mnanisikia vizuri?
Tunakusikia.
Okay, tuombe.
Tunakusikia.
Okay, tuombe. Mungu mtakatifu mwenye nguvu na heshima, tunakushukuru kwa ajili ya neema. Asante kwa ajili ya upendo, asante kwa ajili ya wivu ambao uko juu yetu. Unatupenda na kutujali kama watoto wako. Asante kwa maana ulipanga sisi kuwa Watanzania na kuzaliwa katika ardhi ya Tanzania. Tunakutukuza kwa ajili ya wingi wa rehema na neema. Asante kwa maana maisha yetu yako viganjani mwako. Tunakushukuru kwa maana ramani na mchoro wa mfumo mzima wa maisha yetu unaojua wewe, mfalme wa wafalme. Ninakutukuza maana ulituumba Waislamu na Wakristo kwenye ardhi ya Tanzania na ukatufanya wote kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo kwako wewe Mungu hakuna ubaguzi, unatufahamu vyema toka tumezaliwa mpaka leo. Tazama mambo ambayo tunayapitia katika nchi yetu Tanzania, e Bwana, ni mambo mabaya na ya kikatili. Kwa maana Mungu tunajifunza kutoka kwako haki, umesema inainua taifa, lakini sasa hivi tunapitia mambo magumu, tunapitia mambo ya kikatili kutoka kwenye serikali ya Samia. Mungu mtakatifu, tunakuja mbele zako kama watoto wako, tunakuja mbele zako kama wanao ambao umetuumba kwa mapenzi yako. Haukutuumba tuje tuteseke, bali umetuumba tuje tuweze kuenjoy na kuweza kufurahia na hasa rasilimali ambazo umetupa kama Watanzania. Mungu mtakatifu, tunakuja mbele zako kama taifa, tunakuja mbele zako kama Watanzania, tunakuja mbele zako kama Waafrika wa Tanzania. Tunakuja mbele zako e Bwana, tukileta hii kesi mbele zako. Kesi ni ya malalamiko juu ya haki zetu ambazo tunazililia kila kukicha. Ndugu zetu wanapotea, ndugu zetu wanateswa, ndugu zetu e Bwana wananyimwa haki, wanasingiziwa kesi. Baba, tunakuja mbele zako, sisi ni watoto wako, tunaamini unatusikia na tunaamini unatupenda, kama vile unavyotuhimiza katika maandiko matakatifu na katika dini zetu kwamba unaipenda haki, na sisi Mungu tunakulilia kupitia ile haki ambayo unaitangaza kila siku. Mungu mtakatifu, haki yako na ikapate kutendeka. E Mungu, achilia neema, achilia hukumu kwa wadhalimu wote, achilia hukumu kwa ambao wanatenda mabaya juu ya Watanzania. Mungu mtakatifu, angalia ubadhilifu ambao unafanyika kwenye serikali yetu. Pitisha e mfalme wa mbingu na nchi, pitisha adhabu kali. E Mungu, tazama na hata tarehe 9 Disemba mwezi ujao. Tazama Mungu kitu ambacho tumekiazimia. Tunaenda mbele zako, tunaamini utakuwa mbele yetu, tunaamini e Mungu mtakatifu utatushindia kile ambacho tunaenda kukipigania. Tunaamini Tanzania mpya imekuja. Tunaamini e Mungu ukuu wako unaenda kuonekana juu ya maisha yetu. Haki ikapate kusimama. Haki ikapate kusimama. Tunaenda kinyume na wote wanaopotosha haki. Tunaenda kinyume na wote ambao wanapotosha haki juu ya Tanzania. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunapiga wadhalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Haki ikapate kuinua taifa kama ulivyosema kwenye maandiko matakatifu. E Mungu mtakatifu, umesema katika Waefeso 3:20, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ile nguvu ambayo Mungu umetupa ya kuamua ndani yetu ikapate kuenda kwa kila Mtanzania. Ile nguvu ambayo umetupa kuamua ndani yetu, e Bwana, tukagenerate nguvu kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Uamsho kwa kila Mtanzania, awe mdogo awe mkubwa, awe mzee awe kijana. Uamsho kwa ajili ya kuinua taifa, uamsho kwa ajili ya majira mapya kwa ajili ya taifa letu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunayaita majira mapya kwenye nchi ya Tanzania, tunayaita majira mapya kwenye nchi ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Tunawapinga wadhalimu, tunampinga Samia, tunampinga waizi wote kwenye serikali ya Tanzania katika jina la Yesu. Zile hela ambazo Bwana tunazilipa kodi kila siku, ambazo Mungu zinapotezwa na uongozi mbaya wa Samia, katika jina la Yesu Kristo tunaiita haki. In the name of Jesus we pray. Kila mmoja aseme amen.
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 Amen, amen.
Haleluya.
Nasikia wameulegeza mtandao huko Bongo baada ya nondo tu hizi za dakika chache za huyu kijana, wameupunguza nguvu mtandao huko.
TikTok kushushwa.
Yaani kwa kweli ni nondo zinapigwa, yaani mpaka serikali inaenda kupunguza nguvu ya TikTok kwa ajili ya bunge hili. Huyu kijana Abil and Kabil ametisha, ametisha, ametisha sana. Labda sasa tuchambue sasa kuhusu huyu Zungu anazungumzwaje? Tuanze na Zungu kwanza,
Naomba nianze.
Tudili na huyu Zungu, mnasemaje? Okay, poa poa, karibu.
Naomba nianze. Mimi nilipopata habari.
Constable Kenya